Naitwa Mrakibu wa Polisi Asia Matauka, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Tukiwa katika muendelezo wa utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inayojulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign. Leo tumefanikiwa kwenda katika soko la Memoria, lakini pia tumefika shule ya msingi Moshi na tumefika shule ya msingi Mwereni. Huko kote ni katika utekelezaji wa kampeni kwa maana ya kutoa huduma ya elimu lakini pia msaada wa kisheria. Ninachoweza kusema kwamba katika sehemu zote ambazo tunapita tumekuwa tukipata mwitikio mzuri, tunafanikiwa kutoa elimu kwa wahusika, lakini pia tunapotoa nafasi ya kusikiliza changamoto kwa mtu mmoja mmoja, tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa hasa kwa watoto wa shule ya msingi. Watoto wa shule ya msingi naweza kusema kwamba ni watoto ambao ni wajasiri, hawaogopi, wanajiamini. Kwa hiyo tunaposema tusikilize changamoto, ni wamekuwa wakijitokeza na wanazieleza changamoto zao. Baadhi ya changamoto ni zile za kimaadili ambazo tunazifikisha kwa mkuu wa shule kwa ajili ya kushughulikia, lakini zile ambazo zina muonekano wa kijinai kwamba zinahitaji msaada wa kisheria, basi tunaondoka nazo kwa ajili ya kwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo pia tumekuwa tukikutana na watoto ambao wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili, lakini pia wapo watu ambao wanahitaji msaada wa mirathi, wana changamoto za ndoa, migogoro ya ndoa, migogoro ya kifamilia, nao pia tumekuwa tukiwapatia ushauri na kuwaelekeza kwa wanasheria kwa ajili ya msaada zaidi. Kwa hiyo sisi kama timu ya kutoa huduma wa msaada wa kisheria ya Mama Samia inayofahamika kama Mama Samia Legal Aid Campaign katika manispaa ya Moshi, naweza kusema kwamba zoezi letu linaenda vizuri, kwa maana tumekuwa tunapata ushirikiano mzuri. Hakuna sehemu ambayo tumeenda tukakosa ushirikiano, kwa sababu jamii inapata mwitikio, na tunapoenda katika kata husika tumekuwa tukiwakuta na wakisubiri huduma, ambapo nasi tumekuwa tukiwapatia huduma kwa mujibu wa sheria na taratibu kulingana na kampeni husika.
Kwa majina naitwa Michael Pius Tarimu, nasoma darasa la saba la saba B. Leo tumejifunza kuhusu ukatili wa mtoto. Tumefundishwa vitu, silaha za kujilinda ukiwa unafanywa vitendo vya ukatili. Silaha hizo ni mdomo, macho, miguu, mikono na masikio na ngozi. Tunakushukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea kampeni ya mafunzo ya vitendo vya ukatili.
Kwa majina naitwa Dorcas Elkana, nasoma katika shule ya msingi Mwereni. Leo tumeweza kujifunza kuhusu ukatili wa watoto. Tunatakiwa watoto tujikinge na vitendo vya ukatili, hata tuwaelimishe na hata wanajamii wote. Pia tunamwomba Mheshimiwa Rais aendelee kuongeza madawati ya kijinsia katika nchi yetu. Na pia tunamshukuru kwa kutuletea wanasheria hawa kwa kuja kutusikiliza.